E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huku kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole na P-Funk Majani. Hii ni interview ambayo P-Funk Majani aliwahi kuifanya miaka mingi iliyopita, miaka 10 na kitu iliyopita, na hapa alikuwa anafanyiwa na Salama Jabiri, ambako P-Funk Majani bwana aliulizwa kuhusiana na yeye kweli kupagawa baada ya kuwa ameachana na Kajala Masanja. Alipagawa baada ya kuwa ameachana na Kajala Masanja. Jamaa akakiri kasema ni kweli alipagawa, lakini sio kama ambavyo watu wanaiweka, lakini kulikuwa na mazoea kwa sababu walikaa muda mrefu na Kajala. Kwa hivyo Kajala baada ya kuwa ametoka kwenye yale mahusiano, jamaa alipagawa kweli, lakini si kama ambavyo watu wanaiweka kwamba jamaa alichizika kabisa baada ya kuwa ameachana na Kajala, lakini anasema ni yale mazoea ndo alifanya jamaa kidogo kama akili iliruka, unajua zile. Anasema hakutaka kabisa hata kufanya tena muziki, hakutaka, yani alistop ndani ya miaka 2, hakutaka kufanya chochote, na hiyo yote ni kwa sababu tu ya kuachana na Kajala Masanja. Sasa Juma Lokole bwana ameposti, tunajua Juma Lokole ni shabiki wa Kajala, au sio? Ya, ni chawa wa Kajala huyo. Kajala ni bosi wake. Kwa hivyo kuona kuwa kuna wanaume ambao Kajala Masanja bwana aliwahi kuwashika na kuwatesa na kuwaumiza roho zao, basi Juma Lokole ni furaha kweli kweli kwake. Sasa ameiposti hii interview
Katika maisha yako ya kimapenzi, kwa watoto, madem na kila kitu, inasemekana kwamba haujawahi kumpenda msichana kama ambavyo ulimpenda Kajala.
Ndio. Ndio. Ah, hiyo ni uongo. It's not really like that. Unajua mimi na Kajala ni kitu kwamba tumekaa pamoja muda mrefu, miaka 8 or something. So kuna ile mazoeano tu, unajua kitu fulani ukikikosa you kind of miss it all the time. Na ndio hicho tu.
Okay.
Ila kweli ni I used to, yeah, but I felt the same way about Jackie, but sijakaa naye muda mrefu na kipindi kile watu walikuwa hawanifahamu vizuri, so hawaelewi ni vitu nilivyokuwa nimepitia kidogo. Ila kwa Kajala kweli tulivyotengana nilifiatuka 2 years crazy kabisa.
Okay.
Sitaki kwenda popote, sitaki kufanya mziki, sitaki kumsikia huyu wala huyu.
Ndo hii ambayo ya mwisho, yani kwamba ulikuwa ufanye mziki kwa sababu aliolewa and stuff.
No, no, sasa sio kipindi cha kuolewa. Kipindi kile hata alikuja kuolewa baadaye.
Okay.
I just felt sijui unaweza kusema abandoned. Unajua ile ghafla tumehangaika maisha, tumejenga, tumefika stage fulani, tuko nakaa nyumba nzuri Mikocheni. She has a car, I have a car, we have everything, huh? But in the middle of the road tena unakuta instead of doing other plans ulifocus sana kwake, and then she lets you go. She brings, you understand, you could have been doing other things with your finances and so on. Huh? So that's another thing that pained me. And also having the family in the house, having the little daughter of ours, Paula, running around and that family life. I was used to that because I left that maisha ya uhuni huni haya kwenda madisco manini.
Kurukaruka, eh.
Mi unajua nimeanza kwenda disco mimi na miaka 13.
We si mzungu.
Mzungu afu kwa kizungu unakuwa unaonekana mkubwa kumbe
Shafiatuka ya bonge la mtu nini ngumi jiwe.
Naona kama vitu vingine vimevurugika kwa sababu zamani tulikuwa na hapa wananchi wetu, washabiki wetu, masho.
Na kuandika kwamba mambo hayo ni yapendayo, mambo hayo ni yapendayo. Maoni ya watu ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema janaume handsome hili lina mwili sexy alafu lina hela. Anasema unaliachaje jamani wewe Kajala? Unaliachaje jamani wewe Kajala? Huyu akaja akasema hapo sasa kwa sababu kwamba hawa wanakuaga na matukio sio ya nchi hii. Huyu akaja akasema kwamba hukumsikia Kajala alivyosema alivyokuwa ananyanyaswa, alikuwa anaambiwa atandike kitanda akalale na mwanamke mwingine hapo hapo. Anasema kwamba hapo changumi bado. Huyu akaja akasema sauti umesikia dada, kwa sababu kwamba Kajala hakusikia Kajala hukusikia ile story, huyu kaka alikuwaga na matukio ya hatari. Yakasema pia kwamba alikuwa anampiga vibaya mno, bora alivyokimbia. Baba alikuwa mtesi huyu, Kajala asingeondoka angefia mikononi mwa huyu baba.
Kwa sababu kwamba hii comment jamani, da Kajala alisema pia Majani alikuwa anataka afue mijinsi yake, yani na mikono, na alikuwa anamkataza kuwa na marafiki. In short, ukoloni mwingi kwa mwanamke, sijui ndo wivu. Yakaja akasema kwamba wewe unaweza kuvumilia mtu wako amle mwanamke mwingine mbele ya macho yako. Sasa ndo Kajala alikuwa anayapitia. Yakasema pia kwamba kwa sababu ya kichaa kama Harmonize. Yakasema kwamba huyu ndo namkaga usiku nikimuomba Mungu anipe kama huyo. Yakasema pia kwamba we acha tu. Anasema kwamba anajiuliza ujue sijui shida zangu, kwamba ujue sijui shida zangu ndio zinaniambia nikipata mwanaume awe na hela na nitavumilia yote. Anasema yeye angeendelea tu, mimi utanikuta nyumbani dada, hata sielewi yani. Huyo sijui ameandika madudu gani. Huyo anasema kwanza P alikuwa ni mbabe sana mtaa mzima hadi majirani. Anasema kukuchezesha vitasa ni sekunde tu, haijalishi umri, na akikushindwa alikuwa ana kibunduki chake. Alivyohama Bamaga majirani wali pumua. Yakaja akasema kuwa shida zako ndugu na kuendekezwa maskini. Unaona ukipata mwanaume handsome, anasema na akikufanya vizuri, nyumba nzuri, kila aina ya chakula kipo ndani ya nyumba, una drive gari nzuri, basi umemaliza. Wakati anarudi usiku wa manane na demu ana kwamba na demu kwamba anarudi usiku wa manane na demu unatandikishwa kitanda walale, na ukihoji unaambulia ngumi mpaka unavimbishwa sura. Unachovumilia hapo ni kipi kama sio kuendekeza njaa tu na uambulie magonjwa zinaa tu? Anasema sivumilii huo utumwa mimi. Anasema kwangu mimi heri ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. So hapo watu anasema Kajala Masanja bwana alipigwa kweli kweli na P-Funk Majani. Kwa hivyo mateso ambayo Kajala alikuwa anayapitia ndo aliyofanya akaondoka pale. So watu wanasema waache kutamani wanaume wenye kila kitu, kwa sababu unakuta huko ndani ni mateso tupu. Unakuta huko ndani ni mateso, ni mateso, ni mateso tupu. Haya. Yakaja akasema huyu baba ni mzuri jamani. Yakaja akasema umalaya tu. Haya, kwa sababu kwamba Hamo ndo atamwezaga Kajala, kimwacha Kajala tu, Kajala hana amani. Yakaja akasema mbona mara zote Harmonize ndio anaonekana akafanya juhudi kubwa kurudiana na Kajala? Ni kwa sababu Harmonize mwenyewe ameona uhusiano wake na Kajala kwamba unafaa sana kuliko akiwa na mwanamke mwingine. So inampa faida fulani hivi katika muziki wake. Ukifuatilia historia ya Kajala karibia mara zote yeye ndo alianza kumwacha mwanaume, hata alivyokuwa na mume wake ambaye alienda gerezani. Kajala Masanja alianza kutoka akasema hataki tena kuendelea na hiyo ndoa wala hayo mahusiano.